Hii ni Moshi FM Online na tupo mitaa ya Njoro Sokoni, nyumbani kwa Mama Ashrafu ambaye ni mwenyekiti wa mtaa wa Njoro Sokoni, na lengo la kuja hapa kama Moshi FM ni kutaka kujua kwa undani juu ya taarifa ya kifo cha kijana aliyefahamika kwa jina la Nico Kibega almaarufu Maidanga, ambaye alikuwa akijishughulisha na shughuli za ubebaji mizigo stendi ya Moshi.
Kwa majina naitwa Rabia Abubakar Lema, ni mwenyekiti wa mtaa wa Njoro Sokoni. Juzi usiku majira ya saa 9:40 nilipigiwa simu na mstahiki meya ambaye ni diwani wetu kwamba mwenyekiti, unatafutwa na maaskari. Nikamuuliza kulikoni, akaniambia watakupigia simu alafu na mimi nitakurudia. Kwa hiyo baada ya dakika moja wakanipigia simu maaskari kwamba mwenyekiti, hapa kituoni Central kuna tatizo. Nikauliza tatizo gani? Wakaniambia mwenyekiti, kuna maabusu amejinyonga na maelezo yake aliandika kwamba ametokea Njoro Sokoni. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba ufike angalau na balozi au mjumbe wa serikali ya mtaa kwa ajili ya kufanya nini, ya kumtambua au kwa ajili ya kuthibitisha. Nikamwambia sawa, je, nitafikaje? Wakaniambia mwenyekiti, tunakufuata sasa hivi na usafiri, tulikuwa tunaomba ushirikiano wako. Nikamwambia sawa, niko tayari. Kwa hiyo nikawapigia mjumbe wa serikali ya mtaa na polisi jamii mmoja kwa ajili ya kwenda kuthibitisha. Mimi nilikuwa namfahamu kwa sura na pia kwa jina ambalo alikuwa anajiita Kibega, Pacha Kibega, alikuwa ni mbeba mzigo. Nilimfahamu zaidi kwa kwamba alishaletwa kwangu. Aliiba simu, akaletwa kwangu, nikamshirikisha polisi jamii ambaye alimleta, tukamhoji yule kijana, tukampeleka Majengo polisi. Kwa hiyo ile swala la kesi akarudisha ile simu, mambo yakawa yameisha. Mara ya pili tena ukorofi hivyo hivyo, aliletwa tena na mwenzake wawili wakiwa wameiba simu, nikashirikiana pia na maaskari wa Majengo, hilo swala pia likawa limeisha. Kwa hiyo ndio baada ya kuonyeshwa ule mwili nikawa nimemfahamu. Tukafika kwenye eneo la tukio mahabusu, tukakuta wengine wamelala, tukaangalia chooni, akasema ni huku, tukaingia chooni, tukakuta kweli amening'inia, amejinyonga na dekio, akanyonga shingo, akaning'inia kwenye dirisha. Baada ya jana muda wa saa 6 nilipigiwa simu na askari Central. Akaniambia mwenyekiti, naomba ongee na huyu mama. Yule mtoto aliyejinyonga amepata bibi yake na bibi yake anasema anakufahamu. Nikaongea na yule bibi yake na marehemu. Akaniambia mimi naitwa Mama Gire, Mama Ashrafu umenisahau? Nikamwambia nakufahamu. Akasema huyu kijana umemsahau tu, ni mtoto wa Flora marehemu. Nikamwambia ni kweli nimemsahau kwa sababu kile kipindi alikuwa mdogo. Tangu mama yake afariki ni miaka mingi, sijamuona tena. Na hata hivyo nimeshukuru kupata mwili wa mjukuu wako kwa sababu tayari alikuwa hakai mtaani kwangu, na kama tusingekupata hujui kwamba angezikwa pia na manispaa. Yule mama akasema nashukuru sana, na kama umeshuhudia hili, mimi niko pamoja na polisi, nitatoa maelezo yangu.
Lakini pia tulipata wasaa wa kuzungumza na mjumbe wa serikali ya mtaa wa Njoro, na yeye ana haya ya kuzungumza.
Mimi kwa majina naitwa Yasini Juma Feruzi, ni mjumbe wa serikali ya mtaa wa Njoro Sokoni. Mnamo tarehe 13 mwezi wa 9 saa 10 kasoro, mwenyekiti Mama Ashrafu alinipigia simu nikiwa bado nimelala, na akaniambia ananiomba nifike hapa nyumbani kwake, kuna tatizo limetokea Central, kwa hiyo tunahitajika kule. Tukifika kwa RPC ndio akatupa taarifa kwamba bwana, hapa tumewaita, kuna kijana ambaye jalada lake linaonyesha kwamba ametokea Njoro Sokoni, amefia chooni, yani amejinyonga kwa kutumia dekio ambayo alikuwa analitumia pale. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano wenu.
Alishawahi kukamatwa na kuwekwa rock up kama hivyo jinsi ilivyojitokeza, ama hii ndiyo ilikuwa mara yake ya kwanza katika matukio ambayo alikuwa akiyafanya ya udokozi?
Yani hapana, yani sio mara kwanza kukamatwa, kwa sababu hata polisi Majengo pia alishapelekwa na mwenyekiti akiwa ni shahidi kwa wizi wa simu. Na hata juzi pia pale Up Central tulimkuta OCS wa Majengo, akakumbuka kwamba ni kweli kijana hata mimi kuna siku alishawahi kuletwa nikiwa pale akiwa amepigwa sana. Kwa hiyo swala la matukio, yani yule kijana hatumsemee marehemu vibaya, lakini kwa sababu alikuwa ndio tabia yake lazima tuseme.
Tulipata nafasi ya kuzungumza na polisi jamii ambaye kwa namna moja ama nyingine anamfahamu kijana aliyejinyonga.
Mimi naitwa Ladislaus Laurent Mruma, ni polisi jamii kata ya Njoro. Bwana Kibega Ni mtu namfahamu sana, sio mara ya kwanza. Alikuwa analala hapo kwa mama Jeni. Alishakupuaga simu ya dada mmoja hivi mfanyakazi wa benki. Tukaja tukamkamatia hapo chini hapo. Tukampeleka polisi akarudisha simu. Tukamkamata tena tukamleta hapa kwa mwenyekiti. Akaenda akarudisha simu. Tukamkamata tena akiwa ameiba begi la mzungu akarudisha dola pamoja kitu alichokula, alikula biskuti za mzungu. Alikula biskuti akaacha dola, akarudisha na begi. Hiyo ndio tukio lake la mwisho ni hili sasa, ambalo la kuiba laptop na simu 8.
Kwa upande wake, rafiki yake wa karibu na marehemu Nico Kibega anamzungumzia vipi rafiki yake huyu?
Mimi naitwa Eric Augustine Mtei. Juzi nilikuwa niko na Nico wakati kabla hajakamatwa. Alikuja akakamatwa hapa maeneo ya Njoro hapa kwenye duka la Hamisi. Na alikuwa anasema kwamba sijui nadaiwa nimeiba laptop. Akaja akakamatwa hapo akapelekwa mpaka kituoni. Asubuhi yake vile kweli tumempelekea chai. Kumpelekea chai tukakuta yupo pale ndani ya kituo. Tukauliza huyo mtu yuko wapi? Wakasema yuko katika upelelezi. Haya, sisi tukaondoka zetu. Katika kuondoka tumekuja kesho yake asubuhi tunaambiwa Nico kajinyonga. Na aliongea yote pale mpaka mbele ya watu wote kwamba amemwibia bibi yake jiko, kamwibia sijui hela, kila kitu. Lakini wenyewe akasema kwamba vile kweli nimemkosea bibi yangu, lakini sasa mimi naomba niombe msamaha. Ndo akaja kutana na hizo tuhuma, sio kaiba laptop kwenye gari ya pale pale stendi, abiria kaja na gari yake kaipaki pale, yeye sio kaiba laptop, akaondoka na laptop.
Na kwa upande wake ambaye alikuwa akimshuhudia kijana huyu akifika nyumbani kwake kwenda kupumzika, naye pia ana haya ya kuzungumza namna ambavyo alikuwa akimfahamu kijana huyu Nico Kibega.
Ni yule ni sana jirani yangu huko mtaani tunapokaa. Kwa hiyo kulikuwa namuonaga, kwa mfano kama nikiwa napanda stendi nakutana naye barabarani akiwa anabeba mizigo pale stendi saa 12 asubuhi. Akitoka kubeba mizigo anakuja huku chini. Anakuja hapo anafanya mambo yake, anakaa anakula, akimaliza kula analala. Jioni tena ndio hivyo hivyo anaondoka. Ndio jana nasikia kajinyongea polisi.
Sasa rai yako kwa vijana wa Njoro kwa ujumla ni ipi?
Mimi nawahusia vijana wote wanaonisikia, walio pembezoni wa Njoro na wa nje ya Njoro, ambaye ni kijana na tabia ya udokozi, ningeomba aache, kwa sababu kudokoa dokoa mwisho wake ni kujiua au mwisho wake ni kufia jela.
Kamanda polisi mkoa wa Kilimanjaro amethibitisha kuwa tukio hilo lilitokea mnamo tarehe 13 ya mwezi Septemba mwaka 2022 na uchunguzi unaendelea na atalizungumzia kwa kina upelelezi ukikamilika. Nikiripoti kutoka Njoro sokoni Moshi, Kilimanjaro, mimi naitwa Olga Machupa, nyuma ya kamera Michael Bwire. Endelea kutufuatilia, lakini pia usiache kusubscribe na kulike na kushare.